Naam, mtazamaji, asante sana kwa kusalia mwaminifu katika Magharibi Wikendi. Tuangazie taarifa nyingine jioni ya leo ambapo mbunge wa Kapseret Oscar Sudi amekashifu vikali baadhi ya viongozi wanaoendesha ukabila nchini, akitaja kwamba ukabila ni adui wa umoja na mshikamano wa Kenya. Mwanahabari wetu Dan Ndunde alihudhuria baada ya Jumapili kule kaunti ya Kakamega na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza katika kanisa la Marafiki mjini Kakamega aliyofika kusaidia mchango wa ujenzi wa kanisa hilo, Sudi amesema kuwa si vema kwa Wakenya kurudishwa katika enzi za ukabila na kuwataka Wakenya kutokubali hilo.
Hatutaki Kenya yenye mtu anataka tu kona yake ipate na kona nyingine ikwame. Na ndio unaona rais ameenda Nyanza, ako hapa, ako kila mahali na kila siku anasema tuache ukabila. Mimi nataka niwaombe watu wa Bungoma na watu wa Kenya, ukitembea kila mahali sema mimi ni Mkenya, natoka Bungoma, natoka Kakamega. Sio mambo ya kusema sisi ni Waluhya, alafu ukifika tena kwa Waluhya unasema sisi ni wale wa Bukusu. Tena ukifika kwa Bukusu unasema sijui sisi ni wale. Hiyo si ni kurudi nyuma kabisa jameni. Na wacha nikuulize, mimi nimekuja hapa kufanya harambee. Kuna kitu tunaitana na nyinyi? Lakini nikijenga hapa kuna makosa yote? Na hata ukisema sasa, oh, tunataka wetu, wetu, wetu wa kufanya nini?
Amewataka Wakenya kuwa waangalifu na kuwachagua watu walio na rekodi nzuri na sio tu kwa sababu wanatoka kwa kabila lao.
Hii mambo ya ukabila tuache. Especially, wacha niwapatie mfano mzuri, especially watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya sio watu wa Mount Kenya. Wakikuyu wako sehemu zote za Kenya. Na hiyo ndio mfano mzuri tunataka tupeane. Watu wa Mount Kenya ama Wakikuyu wanataka waitwe constituency yao ni Kenya. Sio hapa Mount Kenya, sijui sisi watu wa Mount Kenya, sijui sisi watu wa Western, hapana. Watu wenye wametuonesha mfano mzuri. Na nataka niwaambie leo, ukiona hata senta yenu haina Mkikuyu, ujue kuna shida. Kwa sababu hao Wakikuyu ni watu wa maajabu. Na hiyo ndio mfano mzuri tunataka tuweke katika taifa la Kenya. Ukienda Lodwar utawapata. Ukienda Mombasa utawapata. Ukikuja Eldoret utawapata. Ukikuja hapa Kakamega utawapata. Si ni kweli jamani? Na ndio tunataka tushikane. Hii maneno ya kusema sisi ni watu wa Mount Kenya, sisi watu na mlima, hiyo maneno tuache.
Ni usemi ambao umeungwa mkono na mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya.
Saa hii tunajua tuko katika mirengo tofauti tofauti, lakini hata tukiwa katika mirengo, kura si saa hizi. Wakati itakuja watu watapiga siasa, lakini kwa saa hizi venye wamesema, tunaambia rais, tumesema ya kwamba unconditional love yetu ya watu wa Kakamega sasa azidi kutuongezea, na ile yenye alikuwa ametupromise, hata hii mambo ya kiwanja, sisi hatutaki kwenda kule Webuye, tunataka tukushukenge hapa Kakamega.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.